Ni mashindano makubwa ya riadha Majimaji Marathon 2025 yaliyofanyika katika manispaa ya Songea kwa lengo la kuongeza hamasa ya mchezo wa riadha mkoani Ruvuma. Katika mashindano haya, mbio za kilomita 21, 10 na kilomita 5 zilishindaniwa, wanariadha kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania wakitoana jasho. Kwa upande wa kilomita 21 wanaume, Rashid Muna kutoka Singida aliibuka bingwa akifuatiwa na Nikodem Joseph kutoka Arusha na nafasi ya tatu ikichukuliwa na Faraji Yohana kutoka Singida. Kwa wanawake, Vailet Adam aliibuka mshindi wa kwanza akionyesha uwezo mkubwa katika mbio hizo. Katika mbio za kilomita 10 kwa wanaume, Mathias Masimba kutoka Dodoma alishinda akifuatiwa na Maiko Kilai, huku nafasi ya tatu ikichukuliwa na Edmund Kilasi. Kwa upande wa wanawake kilomita 10, Neema Sanka aliongoza akifuatwa na Neema Henriy na nafasi ya tatu ikichukuliwa na Rainess Mgowole. Mbio za kilomita 5 wanaume, Abduli aliibuka mshindi wa kwanza akifuatwa na Anold Venasi Komba, huku nafasi ya tatu ikienda kwa Martini Kodimbaya. Kwa wanawake kilomita 5, Ester Komba alishinda, nafasi ya pili ikichukuliwa na Iqrat Salehe na nafasi ya tatu ikienda kwa Christina Mwamunya. Muandaaji na mratibu wa mashindano haya amesema Majimaji Marathon ni mashindano endelevu yenye lengo la kukuza vipaji na kuongeza hamasa ya michezo mkoani Ruvuma.
Naitwa George Mvula, ni mratibu wa Majimaji Marathon kutoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea. Tunashukuru Mungu, mwitikio umekuwa mzuri kwa Majimaji Marathon. Watu wameitikia vizuri na ukizingatia hii ndo mara ya kwanza, lakini tunashukuru Mungu wameipokea vizuri wana Ruvuma. Majimaji Marathon, of course sisi ambao tulivaitika tukatoka toka kutembea tembea kidogo, tumeona mikoa mingi inafanya vitu na watu wanapenda, hususan wana michezo wanapenda sana. Kwa hiyo nikawaza kwa nini hili swala nisilipeleke kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Nimeona kwenye upande wa michezo kidogo bado tuko chini, hususan hili swala Majimaji Marathon. Kwa hiyo nikajaribu nikawaza, baada ya kubuni nikathubutu nikaamua nije nifanye ili kukuza michezo katika mkoa wetu wa Ruvuma na pia kuutangaza kiutalii, watu waweze kujua mkoa wa Ruvuma ina vivutio vingi, kwa hiyo na ina historia, hususan hiyo mbio yenyewe ya Majimaji, nafikiri wengi wanajua ina historia ya mababu zetu pale. Kwa hiyo niliwaza nikaona ni wazo zuri niwaletee ndugu zangu wana mkoa wangu, tuje tushie wote pamoja ili jambo zuri. Hii ndo tumefungua, yani hii ndo tumefungua ukurasa. Yani ni back to back, kila mwaka tutakuwa tunaifanya kila mwaka. Tuombeane uzima tu la msingi. Tunataka huu mkoa uinuke na watu waje waushangae mkoa wa Ruvuma unapiga hatua, hususan kwenye sekta hii ya michezo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile amewataka wakazi wa Ruvuma kushiriki kikamilifu kwenye michezo, akisema michezo ni afya na pia ni fursa ya vipaji kung'ara.
Leo nimeambiwa watu ni waaminifu sana, hawakutaka kujidanganya. Sasa ukisema ukatangulia mbele kwa kudandia bodaboda, sasa hujafanya mazoezi, kwa hiyo umejikomoa mwenyewe. Lengo la mazoezi ni kufanya mwili uwe timamu ili tuishi maisha marefu. Na katika kusocialize namna hii, kuchangamka namna hii, na wengine naona mnabadilishana namba hapa za simu, kwa sababu ni jambo zuri vile vile kutengeneza urafiki. Michezo inatengeneza urafiki. Sasa wewe umekutana na watu wa Mbinga hapa, umekutana na watu wa Nyasa. Siku ukienda Nyasa na huna namba yake ya simu, itakuwa mtihani bwana. Kwa hiyo mmefanya vizuri kusocialize kwa namna. Jambo la tatu, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kwa heshima yake, kama mnavyofahamu, Brigadier General Abbas Ahmed ni mwanamichezo na ni mtu makini sana ambaye anapenda kugusa sekta zote za kijamii. Michezo hajawahi kuiacha nyuma. Yuko tayari kujitoa muda wake, kujitoa kwa fedha na mali ili mkoa huu usonge mbele kimichezo. Nimepata habari alipokuwa mkubwa wa kambi ya JKT pale Mlalo, yeye na Dr. Emmanuel Nchimbi ndio walizozipandisha timu hapa mpaka kufikia daraja la kwanza. Ndio. Kwa hiyo huyu ni mwanamichezo. Sasa ameniambia kwa kuwa hii ameikosa, chonde chonde, andaeni nyingine. Hakuna hasara.
Marathon za kimichezo za namna hii unaweza kubadilisha tu majina, na mimi nimemwambia mwandaaji kwamba siku nyingine tuandae na supu. Pale ofisini kwangu kuna mbuzi watano, wananchi walinipatia zawadi wale, kwa kweli ninawatoa kwa shughuli za michezo. Kama tutafanya ndani ya wiki mbili zijazo, kabla wale mbuzi hawajapata matumizi mengine.
Washiriki wamesema wamefurahia maandalizi na ushindani wa mashindano haya, wakiahidi kushiriki tena mwakani.
Kwanza imetuunganisha. Leo hii mimi nimepata rafiki kutoka Singida. Sikuwa natarajia kupata rafiki kutoka Singida, lakini ni kwa sababu wakati nakimbia nilipata shida kidogo, na nilipopata shida alinisaidia. Amekuwa rafiki yangu. Kwa hiyo kama ulivyomsikia Mheshimiwa Kapenjama Ndile, tumetengeneza network, tumefahamiana, lakini pia tumetengeneza afya zetu.
Kwa majina naitwa Joy, watu wananifahamu kama Mrs. Kijiweni Kwetu. Kwa kweli nimeenjoy marathon, nimefanya mazoezi, nimepata experience, nimekutana na watu wapya. Yaani kiukweli nimeenjoy. Mimi kama mimi nimekimbia kilomita 10 tu. Maoni yangu, watu endeleeni kuja. Hii kitu ni kizuri, wamejitahidi kuandaa. Watu wamefanya kazi nzuri. Karibuni sana Majimaji Marathon.
Kwa mara nyingine, Songea inaonyesha ari na mshikamano kupitia michezo, na bila shaka Majimaji Marathon inazidi kuwa chachu ya maendeleo ya riadha nchini, huku ikiongeza idadi ya mashindano ya riadha mkoani hapa.